Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Looking for myself, I'm staring at my shadow. Am I gonna be safe in getting through tomorrow? When I throw me down, you could leave me to the side. You still raising me up, and when I look aside, she guides me with a sign and light of me. It ain't over, it ain't over, it ain't over, it ain't over. I'm not done, I just want me to find it. 'Cause I'm not done, I just want me to find it. I'm not done, I just want me to find it. 'Cause I'm not done, I just want me to find it.
Cheering special kabisa kwa ajili ya Zuchu. All I can tell you, Zuchu is right here katika red carpet yetu, ana step in kabisa na gauni lake la kipekee kabisa. The queen of the night, I am Zuchu is woo, girl. All right. Kulia kwangu nipo na CEO Diamond Platnumz, kushoto kwangu nipo na the queen of the night, I am Zuchu kwa ajili ya usiku wake wa I am Zuchu. How are you?
I'm good. You look You thank you.
Unajisikiaje?
I'm nervous, but I'm happy.
Oh yeah?
Yeah.
Umependeza sana sana sana. Mmependeza sana by the way.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Pendeza.
Thank you so much.
Black and black.
Oh yeah, black and gold too. Yes. Kiukweli umependeza. Umevalishwa na nani tuanzie hapo?
Mobeto style wamenivalisha super.
Oh yeah. Vipi kwa upande wako?
This is Alicia Red Label under Noel's. Na nywele good nervous, not bad nervous. I'm so happy that the tickets were sold out. Kwa hiyo imenipa nguvu ya kufanya vingi zaidi. So yeah.
Kitu gani Watanzania watarajie Zuchu leo? Performance yako ya kwanza kabisa.
The other good side of me that they have never seen. Yeah.
Sawa. Back to you CEO. Nipende kwanza kukupongeza kwa hii ni jambo kubwa sana. You know, it has
Bila nyinyi isingewezekana.
Oh yeah. It has never happened before kuona msanii mdogo na maandalizi ni makubwa haya na miezi mitatu tu kwenye industry tangu atambulishwe and umefanya kitu kikubwa kama hichi. Kwa nini imeamua kuwa kubwa hivi?
Mimi nafikiri kwanza baraka za Mwenyezi Mungu na siku yake ilipangwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia kama record label kwa subira yake na kwa utendaji wake kazi mzuri, tunaona ana deserve kufanywa kitu kizuri zaidi. Lakini tunashukuru watu tofauti tofauti kwa sababu sio sisi tu, media za watu tofauti tofauti, wadau wamesababisha haya yote, lakini mwenyewe kwa uvumilivu wake, kwa kujituma, kwa kuwa na nidhamu, unapokuwa na tabia nzuri na mambo yanakuwa mazuri.
Oh yeah. Lakini as management labda kuna kitu gani watu watarajie leo, expectations za watu ziwe zipi katika usiku wa leo? Nasikia kuna surprises humo ndani.
Mimi kama leo nimekuja kama mkurugenzi tu, siimbi, sifanyi chochote, na kana mimi natazama nasubiria nione kwake na kuna kitu gani. Yeye ndio atatuambia zaidi, mimi sijui.
Oh yeah. Surprises nasikia ni nyingi sana. What's up?
Let's wait. Yeah.
You should wait.
Yeah.
That's it?
Yeah, that's it.
Anyways, nisiwachoshe guys. Thank you so much. Have a great time. All right.
I just want me to find it, 'cause I'm not done. I just want me to find it. So why you moving on? Someone told me that I could find it. I will find my way. Gotta keep looking. If it's not fair, gotta go again. We still get over it. 'Cause when I look aside, She's always by my side. She guides me with a sign and light of me. It ain't over. It ain't over. It ain't over. It ain't over. I'm not done. I just want me to find it. 'Cause I'm not done. I just want me to find it. I'm not done. I just want me to find it. 'Cause I'm not done. I just want me to find it. I'm not done. I just want me to find it. 'Cause I'm not done. I just want me to find it. I'm not done. I just want me to find it. 'Cause I'm not done. I just want me to find it. Looking for myself, I'm staring at my shadow. Am I gonna be safe in getting through tomorrow? When I throw me down, you could lead me to the side. You still raising me up, and when I look aside, she guides me with a sign and light of me.
Good evening, ladies and gentlemen. I thank God for this wonderful evening because I never knew I'll be here today. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu ni mwema. Mwambie jirani yako Mungu ni mwema, kwa sababu kuna watu waliamka asubuhi wakafia bafuni, kuna wengine waligongwa na magari hawakuweza kufika hapa, lakini sisi tumefika. Mwambie Mungu ni mwema. Naona watu wamependeza ilivyo, na upendezaji huu unaendana na staili ya leo. Mwambie jirani yako we damshidi damshidinti we. Muulize tena damshidinti we. MC amesema anakuja kuleta comedy ni midevu. Mimi sio midevu. Ladies call me Madevu baby. Sio madevu baby, Madevu baby. Ehe. Unajua watu wengi wanajiuliza huyu mbaba na midevu yake kwa nini anasema aitwe Madevu, Madevu baby. Hii ni kwa sababu wakati nakuwa niko kijana hakuwahi kutokea mdada hata mmoja aseme jamani Madevu unajua una kawendi some fulani hivi, yani hakuna hata mara moja mimi nimewahi kusifiwa. Siku zote utasikia tu jamani huyu mbaba, huyu mkaka anaongea. Ha, huyu mkaka anaongea, kwani watu wengine hawaongei? Mimi nikiongea ndio naonekana sana, lakini afadhali walikuwa wananiambia huyu mkaka anaongea kuliko walikuwa wanasema anambichwa. Hapo ndio ilipokuwa shida kidogo, kwa sababu nilipokuja kuangalia kiukweli mbichwa nao. Mbichwa nao, lakini hata hivyo ninamshukuru Mungu kwa sababu huu mbichwa kama ningekuwa mdada, hii Mungu wangu. Hebu imagine kwa mbichwa huu alafu niwe mdada, ningepata wapi boyfriend kama sio upendo tu wa Mungu kunisaidia? Kwa sababu ingekuwa hata ukienda saluni unasikia mwenzangu shoga yako bichwa huyo anakuja, yani wanakukimbia jinsi ya kukusuka. Na kama ni kusukwa rasta ingekuwa kama bunda 8 hivi ndio iweze kutoshea. Lakini ninapiga mahesabu wakati ninapelekwa kutambulishwa na boyfriend wangu kwa ndugu zake. Ukiondoka huku nyuma sikia mwenzangu, lakini huyo nani huyo wifi huyo mbichwa. Mungu tu amsaidie huyo kaka. Mungu ni mwema, ndio maana akaamua kuniweka wa kiume ingalau ni survive kidogo, kwa sababu kama ningekuwa mdada hii hali ingekuwa ngumu. Lakini Mungu ni mwema, Mungu hakunyimi vyote bwana. Pamoja na kwamba sio handsome na mbichwa, lakini Mungu amenipa kitu kimoja. Mimi natongoza ndugu yangu. Mungu amenipa sound. Naweza tongoza hadi ukalia. Sikia jamani, sasa ni hapo nifanyeje? Ufanyeje? Sema ndio. Unaniuliza ufanyeje? Sema ndio, sema ndio nikupatie ujauzito ukukatishe masomo. Lakini tuachane na hiyo habari. Si ili kukudhihirishia kwamba kweli hiyo shughuli ninaimudu. Siku moja nilikuwa nikimwimbisha mtu na pembeni alikuwepo bibi mmoja anafua.
Yule bibi kasikiza, akamwambia yule dada, we dada, mkubalie tu huyo kaka jamani, unajua huyo kaka anajua kuongea. Mimi mwenyewe huku pembeni nimeshakubali. Yaani bibi mwenyewe pale pembeni amesikia zile sound zimemkolea. Bibi amepatikana. Lakini ndio maana hata mimi kuomba kazi sehemu kama sijui Voda, Tigo na Wasafi huku sehemu kwenye watoto wazuri wazuri inakuwa ngumu, nikaamua nioe. Lakini ndugu zangu, kama humu ndani kuna mtu ambaye ana ndoa anaweza akaelewa ugumu huu. Kuoa mara nyingi tunafurahia kwa jinsi tunavyovaa masuti na mashela, lakini kinachonisababisha nijiulize ni kwa nini wazee wanavyotoa nasaha wanakwambia mvumiliane. Vijana huko mnapoenda kwenye ndoa mvumiliane. Kama ni kitu kizuri, kwa nini wanatuambia tuvumiliane? Ni kwa nini kama ingekuwa ni kitu kizuri wangetuambia nendeni tu mkaenjoy, wanatuambia tuvumiliane. Hii ni kwa sababu sio kazi rahisi. Challenge moja hapo inayonipa kwenye ndoa, inayosababisha niwaambie hii kwenye ndoa ni kwa sababu mara nyingi watu wenye ndoa changa, ndoa zao ambao ni mpya mpya, wanasababisha nyie mwenye ndoa za zamani muonekane kama vile hamko creative kidogo. Imagine mnakaa kwenye nyumba ya kupanga, wenyewe wanatoka na kandoo kamaji, mwanamke kabeba ndoo ya maji, alafu mwanamume kabeba sabuni na dodoki, wanaenda bafuni. Alafu baada ya muda kidogo unasikia wanacheka kuna bwana, najiuliza hivi hao wanacheka nini? Ina maana ni maji haya haya na sabuni au kuna kingine? Hii inasababisha sisi tulioa zamani wake zetu watuone kwamba sisi hatuko creative. Nasikia wewe unaye alipokaa na midevu yake anashindwa kuwa watu kama vijana cheki wenzetu wanafurahia hadi kuoga. Unaonekana wewe hauna maubunifu, hauna maujanja. Lakini hiyo yote ndio challenge za ndoa. Yaani wewe unaonekana kama vile wale wana ubunifu wewe huna. Lakini kitu kingine ni ndugu yangu, kama huna hela. Kama huna hela kwenye ndoa itakuwa hali ni ngumu kidogo. Kwa sababu ili ujue kwamba haya machangamsho ya kuoga wote yanaishia wapi, ni pale ambapo umeme utaisha siku hiyo hiyo na gesi itaisha siku hiyo hiyo, na siku hiyo bwana mdogo atakuja kutoka shule na barua imeandikwa unadaiwa nauli ya mwezi huu. Alafu hapo hapo wife anataka kwenda Arusha kwenye send off ya shoga yake na huna hiyo hela. Hapo amani itatoweka, na amani ikitoweka, ndugu yangu, hata usiku kwenye zile kazi zetu kwenye midnight shift utapelea, na ukipelea asubuhi utamuona anapita anaenda kupika chai, anakwambia umelala uo, umelala uo, umelala uo, mtarimbo umelala doro. Kimoyomoyo unajua hii message ni yangu hii, lakini una meza. Usipokuwa mvumilivu utapiga mtoto wa watu, lakini inabidi utumie hekima badala ya kukasirika. Akianza umelala uo, umelala uo, wewe unamtikia umelala hiyo kwio, hapo mtaenda sawa. Lakini ukiwa na hasira ukipiga mtoto wa watu huyo kwa sababu umeambiwa umelala doro, haki ya nani? Watakutoa mtandaoni kwamba umepiga mtoto wa watu. Na wakikutoa mtandaoni watu watacomment pale, jamani, wanaume wasio na hela, yani wana mambo ya ajabu, ndio hali ya mpige mtu unaenda kutafuta afu unakuja unapigwa. Matokeo yake utaitwa kwa kiongozi, na ukifika kwa kiongozi utaenda kuomba msamaha na kati sio yeye uliyempiga. Alafu huko ukaenda kuomba msamaha utauliza, hey, ilikuwaje? Ah, bro aliniambia eti umelala doro. Alivyokuambia umelala doro, hey, ndo ukafundia ndo mpige. Amna, mimi nikamwambia imelala hiyo kwio. Sasa kama unamelala hiyo kwio ilikuwaje? Baadaye nilivyomwambia hivyo akaanza kuniambia eti mnakula kunywa na kuvaa wanaume kama mabinti. Ah, bro, mimi hapo ndo nikashindwa, ikabidi nimpasue. Na hapo ndo watu watakuona wewe hauna hekima. Lakini challenge nyingine ya ndoa ni Dar es Salaam ni shida kutunza mke da. Ndugu zanguni, hakuna.